Uwanja huu wa Benjamin Mkapa kama unavyoona kwa hivi sasa, mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji utapigwa mishare ya saa 1 za usiku. Niko hapa ama tuko hapa sisi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hali ilivyo katika uwanja huu kwa hivi sasa, mashabiki wa timu ya Simba ndio wanajivutavuta kuja kuitazama timu yao mishare ya jioni ama usiku, muda fulani ambao mashabiki wao watakuwa wako tayari kutazama timu yao. Kwa hivi sasa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, mashabiki wanaanza kujitokeza tokeza, na mimi niko hapa na timu, niko hapa na shabiki wa timu ya Simba, yeye ambaye amewasili mapema kabisa kuja kuitazama timu yake ambapo itacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Mambo vipi?
Poa ndugu yangu.
Bana, umefika mapema hapa katika dimba hili. Shida kitu gani ambacho kimekukwamisha kuwahi kabisa kuja kutazama mchezo huu?
Mchezo huu kwetu muhimu, tunahitaji pointi 3, ndio maana washabiki tunajitokeza kama leo weekend. Mchezo kama leo weekend mchezo unafanywa saa 1, ndio maana tumejitokeza kama hivi.
Bana, Dodoma Jiji si wabaya sana ama si wazuri sana, mnakuja kucheza nao nyie leo. Kikosi chenu cha timu ya Simba kuelekea katika mchezo huo, kwa michezo ambayo umecheza unakitazamaje?
Kama unavyosema ndugu mwandishi, kikosi changu kipo vizuri, lakini vile vile kizingatia na hao tunaocheza nao, nao wamekuja kutafuta pointi, nao watu nao. Kwa hiyo tusidharau, tucheze mpira tu. Kikubwa muhimu ndio hicho.
Simba mmecheza michezo ya kirafiki kule Zanzibar, mmeweza kuperform na kuonyesha wachezaji ambao walikuwa wapata nafasi wapata kwenda kupata nafasi ya kucheza. Leo mnarejea sasa katika ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji. Wachezaji ambao wamepata nafasi katika timu ile katika michuano ya Zanzibar kule michezo ya kirafiki, kuna stori nyingi sana, wachezaji wengine walikuwa wamekosekana katika mechi hii ya leo. Unadhani kocha Mgunda atawapa nafasi wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi kama zamani?
Hamna. Wachezaji ndio wale wale Simba. Mgunda yani kufanya kuchukua vile kwenda kucheza kule kama na Malindi, kucheza sio na Kipanga. Mimi naona kama timu muda mrefu labda isisahau ni kucheza formation kama zile, yani kutafuta kama formula tu kimfano kwa hayo Mgunda, lakini ile timu yetu ndio ile ile na itaperform vile vile, na wachezaji wale kwa nafasi ndio hapa leo mchezaji anapojituma atapata nafasi siku zote.
Mzungu hayupo, hayuko na nyie. Pengo lake lipo.
Hamna mzungu, hamna pengo lake. Tuambie tu washabiki, mzungu ile vibe tu tumekosa, lete mzungu ndo basi, lakini mzungu hamna pengo kwa mzungu. Hamna pengo, asikwambie mtu. Simba ndo vile vile, moto vile vile, ndo zile ataongeza speed tu mimi ninavyoona mimi. Kwa mzungu hamna pengo.
Tegemee nani pale leo atasimama juu?
Hamna, yule yule anaocheza pale. Namba yake namba 9 anaweza kani mzungu sana, anaweza hesabu siku zote. Vile vile yule yule ataendeleza anaochezaga namba yake ile.
Fili.
Fili, asa Fili utamfananisha na mzungu shehe wangu. Wewe mwenyewe ndugu mwandishi unajua Fili huwezi kumfananisha na mzungu. Mzungu ile vibe tu la washabiki tunampa hope afanye vizuri. Mzungu akipiga pasi tunashangilia, ndio maana mwenyewe anajiona kumbe washabiki wananipa. Mchezaji ukimchukua usimtupe moja kwa moja, lazima umpe naye moyo kidogo ili akipata nafasi ya perform. Kwa mzungu ile vibe kwa tunawapa sisi washabiki, hata kule Zanzibar kwa tunawapa vibe ile mzungu akipata mpira naye ndio maana anapata moyo, lakini anajiona yeye anaweza. So haba, lakini pengo lake litazibwa na Fadi mwingine tutasajili dirisha dogo.
Kitu kimoja hapa, unaekewa Fili, unaekewa Mayele, unaweza na nani?
Mimi naenda na Fili, Mayele ndo nani?
Mzee wa kutetema mfahamu wewe.
Namfahamu, lakini lazima mtu penda chako bwana. Asikwambie mtu. Fili yuko kwenye fomu na Mayele yuko kwenye fomu, lakini mimi naenda na Fili.
Cha mwisho cha kumalizia, waambie mashabiki, wanachama, wapenzi wa timu ya Simba ambao kwa hivi sasa wanakutazama ili waje kuja kuitazama timu yao ya Simba, kwa sababu Simba mmekuwa hamjitokezi mara nyingi sana katika eneo la kiwanja.
Hilo ndugu mwandishi mimi nakataa. Simba ndo anaongoza. Wewe usimuona hata Zanzibar kule. Mechi friendly mechi tunacheza hadi na Kipanga, watu wanajaa. Sasa Simba wanataka wajitokeze vipi? Kama leo mechi ya usiku hawezi kujitokeza saa hizi. Jioni wewe utaona vibe la hapa kwa Mkapa. Jioni wewe utaona watu wanajitokeza. Afu leo weekend ukizingatia utawaona washabiki, na mimi naomba wajitokeze kwa wingi kuisupport timu yetu.
Waambie sasa mashabiki wa Simba ambao wajitokeze uwanjani.
Waje wasikae mabandani, waje tuone tuisupport timu yetu na kuingizia mapato kuliko kukaa mabandani. Na support, yani waje kusupport klabu yao. Yani klabu ukija kuangalia mpira manake ile ndio unaisupport timu yako kupata kuwalipa wachezaji nini kama vitu vingine madogo madogo ndio hivyo. Lakini ukikaa kwenye mabanda ya TV hamna kitu chochote.
Mpate faida.
Hatupati faida yoyote. Yaani unakuwa mshabiki nani tu, mshabiki wa kupiga kelele kwenye mabanda ya TV.
Leo vipi, unaweza kutoa utabiri wako?
Kama kawaida Dodoma Jiji anakufa bila wasi.
Ngapi?
Anaweza akafa hata 3 kaita masiala. Akizingatia akitaka kucheza mpira na tuiga sisi atakufa hata 4. Lakini leo 3 ziko wazi leo.
Utakuja kuniambia ndugu mwandishi baadaye.
Nani anaweza kutabiri ambaye anaweza akatoka na kinara katika cha mabao katika mechi ya leo?
Fili anaweka. Okta naye ataweka leo. Hadi hao kama wamekaa maoni mwangu ataweka wote hao. Na kutajia mimi. Wengine wakishinda ndo mpira.
Umemaliza.
Nimemaliza shehe wangu.